Naitwa Suleiman Abdul Ngecha, ni sporting manager Paloma Youth Academy. Nipo hapa kuongea jambo moja katika mashindano haya. Nilikuwa naomba kwa uongozi wa hii tournament, nilikuwa naomba ushirikiano pia amani katika mashindano. Unajua mashindano haya ni chachu ya kuwatoa vijana wetu waende timu kubwa, kwa sababu ukiangalia mashindano haya ni mazuri kwa msimu huu kwa sababu yana vitu vingi. Pia nasema kwamba mashindano ya kama haya ni sio uadui. Ni kitu cha msingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ushirikiano tu ili tupeleke vijana wetu katika timu kubwa ya hapa ligi kuu.
Sawa, kwa misimu mitatu pengine ambao mmefanikiwa kushiriki mashindano haya, palikuwa na ugumu ama urahisi kiasi gani kufika mpaka hapa ambapo mmefikia?
Kwa ugumu ulikuwepo, lakini kikubwa tuliandaa nia ya vijana wetu wakaweza kupambana na Mungu akasaidia tukaweza tukachukua under 17 kwa mwaka jana.
Malengo kwa msimu huu?
Kwa malengo yetu ni kufanya vizuri, yani kuendeleza pale pale tulipoishia. Kwa sababu mwaka jana tumechukua ubingwa wa under 17 Paloma. Safari hii ule ubingwa under 17 tutahamishia kwenye under 20 na tutafanya vizuri pia. Tegemee mechi za kuwa nzuri. Alafu pia nimewaahidi kwamba golikipa bora leo kwamba atatoka kwetu na pia mchezaji bora atatoka katika timu yetu. Pia hata management tupo vizuri, tumejipanga, tumejiandaa vizuri kwa msimu huu.
Kwa namna ambavyo mmeshuhudia wapinzani ambao mtakwenda kukutana nao, mnajiona mkiweza kuwa mabingwa?
Washindani wetu ni wazuri sababu kuna Fountain Dodoma under 20, alafu pia kuna Fountain pia Morogoro. Kwa hiyo kwa maana hiyo wapinzani wetu ni wazuri, ila kwa sisi tumejiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza kuleta mafanikio katika timu yetu.
Kuna pressure yoyote baada ya kuwafahamu wapinzani ambao mtakwenda kukutana nao?
Pressure kwa kiasi chake sio kubwa sana kwa sababu Singida au ni Fountain Gate under 20 tushakutana nao mechi ya friend game, tumetoka nao draw, lakini tunawajua vizuri. Na sisi tunasema kwamba tumejiandaa vizuri, tutaleta ushindani mkubwa sana katika mashindano haya ya msimu huu.
Wito wako, neno kwa mashabiki?
Kwa mimi mashabiki naomba wajitokeze kwa wingi ili tuweze kusupport timu yetu iweze kufanya vizuri na mwisho wa mashindano tuweze kuchukua ubingwa.